Kama ni rafiki yako, maana yake utajitahidi kila mara usimuumize, utampenda, utamjali kama tulivyosikia, na utakuwa tayari kuvumilia katika mambo mengi. Unajua kwamba hata wewe una mapungufu yako, ila tunavumiliwa tu. Maana tunasikia katika somo la pili ambapo tumesikia kutoka waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Korintho kwamba takeni sana karama zilizo kuu. Lakini hapa karama zote unaweza ukawa nazo, ukawa na upendo, amini, ukawa na uwezo wa kuhamisha hata milima, unasali, unatoa mapepo, lakini hayo yote kama yatoka katika chimbuko la upendo, yote imekuwa shaba tupu, iliyayo na upatu uvumao, imekuwa kama debe tu. Kinachokuongoza yote ujue ni upendo. Sema upendo huvumilia, upendo fadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni. Maana hapo unaweka jina lako, sema mimi kama Vianney, pale kwenye upendo naweka mimi Vianney natakiwa kuvumilia, mimi ndio Vianney natakiwa kuvumilia, mimi ndio Vianney napaswa kutokuwa mtu wa husuda. Palipo na upendo naweka jina lako pale. Mimi Delphinus napaswa kutojivuna. Mimi Vianney napaswa kufanyaje? Kuwa na adabu. Kwa hiyo hizo sifa za mtu mwenye upendo. Naona hapo kuna kuvumilia. Watavumilia mengi sasa. Ufadhili, sio kwamba unakuwa unapokea tu, unapaswa kuwa mtu wa kufadhili. Si wawili tena. Mnakuwa mwili mmoja. Sasa unakuwa una siri siri. Sasa hiyo ndoa gani ambayo ina siri nyingi? Mnashare kila kitu, lakini unakuwa na tofauti tofauti, unaficha ficha mambo. Kwa hiyo kama umeshakuwa mwili mmoja, mume wako anapaswa kujua mambo yako yote, na mume wako anapaswa kujua kwamba anajifunua katika mambo yote. Mambo yote kufahamu maweza, afahamu mapungufu yako, kila yote sasa yanapaswa kufahamika ndani ya ndoa. Bahati mbaya sana watu wanaanza kufahamu mapungufu ndani ya ndoa. Anapaswa yafahamu katika mchakato mzima wa uchumba, ndio itakayojenga naye ndoa. Huyu mume wangu anapenda tungi, akishapiga tungi sasa kuna faida na hasara za tungi. Sasa kinywaji kumwagilia moyo, sikana wakati mwingine akimwagilia moyo ndipo ukimwambia chochote anakifanya. Sherehe hiyo sio faida hiyo ya pombe. Sasa ikiwa amelewa, lakini kwamba kujua mapungufu yake, huyu kwa kweli ni mwongeaji sana, kelele nyingi, lazima ujue. Kwa hiyo yote kubebana na kuvumiliana. Lakini jambo lingine ambalo natusaidia tunapokuwa nyumbani, kutanguliza samahani, kusamehe, sababu yeye sio malaika. Nasema makuzi tofauti, so ile background, malezi tofauti, sio umepitia wapi, waliokulea ni tofauti. Mtu mwingine amelelewa maisha fulani hivi ya kushua. Sasa wewe ndio unamwambia sio kalime, sio fanyaje, kapige pasi nguo zako. Sasa mambo yote hayajui. Sasa usipoyafahamu wale wanaanza kubebana, huyu atajibu, unapaswa kuyajua mapema, unajua mapema. Samehe. Baada ya mwezi mmoja matabia yakabadilika tena. Sasa urudi tena nimekusamehe, umerudia tena kama mwezi uliopita nikusamehe. Sasa haya mambo unasahau, unaanza upya. Kwa hiyo uwe na moyo mwema na wenye ya kuomba, umeahidi mwenyewe na hujatimiza. Uaminifu, mambo mengine yanakuwa na mashaka. Muimarishane ndani ya familia, unapokuwa unaimarisha. Unaona mwingine unashauri wanandoa, sio unayemuoa au unayefunga ndoa pamoja, wewe unafahamu ABCD ya kazi ya mwenzako, unajua nani magumu na mazuri ndani ya kazi ya mwenzako. Sasa mke wako labda ni fundi cherehani, wewe mwanaume huna idea yoyote changamoto ya kazi ya cherehani. Toka kule ana hasira hasira, unapaswa ujue sindano imekuchoma, sio kitu gani, yaani wewe una ABCD yani ya kazi ya mwenzako. Toka shuleni unakuta ametoka na hasira hasira hivi, ujue vipi wanafunzi wamekuvuruga nini au assignment vipi, yaani nataka kusaidia kusaisha kidogo, yani mtu fulani fulani anajua tuko pamoja. Sasa anachoongea yaani huko kaskazini huko kusini, jitahidi hata wewe unajua ABCD za kazi anayofanya mwenzako. Unajua hata unapokuwa mna share pale, mnashirikishana mezani, na unajua cha kuchangia. Sasa huyu anaongea mambo ya majengo, Kazi ya mwenzako. Fahamu mawili matatu, wala unaongea sio kugumu tu. Au umeshajichanganya kama adui hao au wale sisi hayatuhusu. Ya kupima uzuri wake ukoje. Sasa alipokuja hapo unafanyaje sasa? Sasa unamudu. Si kwamba ndoa ni kwa ajili ya vita, lakini lazima hiyo uijue. Nategemea sio mtu anagonga hodi kisha na sauti nzito nzito unamwambia mke wako ufungue. Ah. Wewe unapaswa utangulie kufungua huko kwanza na wewe. Utanguliza mke wako. Wewe unapaswa kutangulia. Kwa ndugu zangu, kuweni waangalifu ninyi kwa ninyi. Shida wanawake wengi au mabinti wengi wanapenda kupewa. Kwa ndio huwezi kuona shati zuri, kwa unapita barabarani mwanaume fulani amevaa shati zuri, imekaa vizuri, unaona? Unalitengeneza hiyo, unanunua, surprise mume wako. Samahani. Samahani kabisa. Au hujui na chochote. Tatizo letu ni moja, watu wafahamu kwamba kuzaliwa mtoto wa kike, kuzaliwa mtoto wa kiume ni ajali. Yaani huko kuna ugendo kwa wakati wetu kwa kwetu kule, yaani ni ajali. Hebu kwamba uzaliwa mtoto wa kiume usijivune kwamba wewe ni bora zaidi kuliko wa kike, au kuzaliwa wa kike usiwe kwamba wa maana zaidi, tembea kama nani anakuwa lazima maliasili na utalii. Hiyo sio maliasili na utalii, kwa kuwa mwanamke, yaani pamoja na urahisi wako usisahau asili yako kwamba wewe ni mwanamke. Sasa wengine wakishafunga ndoa basi, kwa sababu kila mara unapaswa utambue, unapaswa ufahamu kwa nini mume amekutafuta wewe katika watu wote. Ya, akisimama hapa duniani angalia kwa miskadi yake sasa sijui inakuwaje. Ndugu zangu wapenzi, mmefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutiliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele ya watu walioko hapa. Kristo anayabariki sana mapendo yayo, na kwa sakramenti hii ya pekee anawaneemesha kwa kuimarisha hao waliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Hii ndio maana hawahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu.
Delphinus.
Delphinus na Viane, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari yenu na kwa moyo radhi.
Ndio.
Alafu mtoe sauti kama mlio mkuu mlio huko sauti nzuri. Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Ndio.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndio, niko tayari.
Ndiyo, niko tayari.
Basi kwa vile mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake. Shikaneni mikono. Simama. Unajua kusoma vizuri? Eh? Sasa unataja jina lako hapo kwa sauti
Mimi Delphinus Pius
na kupokea.
nakupokea wewe Viane Kankiza uwe mke wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na tabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende, nikuheshimu siku zote za maisha yangu.
Nini hapa chini.
Mimi Vianney Kankiza nakupokea wewe Delphinus Kamugisha uwe mume wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Makofi kwao. Ukubaliano huu ulionyesha mbele ya kanisa, Bwana na authibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyeunganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Tumshukuru Mungu. Pete zenu. Bwana azibariki pete hizi mtakazovishana ziwe ishara ya mapendo na uaminifu. Amina. Tayari. Weka hapa pete zako. Toa ya mke wako. Toa ya mke wako. Geukia nini hivi? Kuna mkono hivi. Naona mshika. Kamtinangana. Nani mke wako?
Vianney Kankiza.
Haya. Vianney Kankiza.
Vianney Kankiza, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Delphinus Kamugisha,
Pokea.
pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Makofi kwao. Wenye wivu wajinyonge na ujulikana na ujuzi katika nchi. Basi tunawapongeza. Tutafanya baada ya hii tuanze maombi kuwaombea. Baada ya maombi tunapata sadaka, ambapo sasa wakati unatoa sadaka kwa muda ndipo tunafanyaje? Nawapongeza. Umeelewana?
Wakijua maagano, yakishika maagano yao na viapo vyao, ili basi vikawezeshe baada ya kutumika vizuri hapa duniani wajaliwe kuona uso wa Mwenyezi Mungu huko mbinguni. Tuwapongeze kwa makofi, vigelegele na hoihoi. Basi tupige magoti tupate baraka. Tunaukimbilia ulinzi wako. Tukiomba katika shida zetu, tuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Bwana awe nanyi. Mungu Baba wa milele awahifadhi katika umoja mapendo kati yenu, kusudi amani ya Kristo ikae nanyi na idumu daima katika nyumba yenu. Na amani ya kweli na wote. Mwe mashahidi wa mapendo ya Mungu ulimwenguni, kusudi wenye huzuni na wahitaji wafaidi ukarimu wenu, na hatimaye kwa moyo wa shukrani wawapokee katika makao ya milele ya Mungu. Na Mwana na Roho Mtakatifu.